Mahojiano na mazungumzo kuntu, na this morning tumefanikiwa na kuwa na Mheshimiwa Martha Karua, the Iron Lady. Mimi nikiwa shuleni, Mheshimiwa Martha Karua tayari alikuwa waziri. Wakati kipindi kile alikuwa waziri wa, ilikuwa ni haki na sheria, haki na sheria nadhani. Mheshimiwa Martha Karua, good morning.
Good morning.
Karibu sana ndani ya Maisha Asubuhi ndani ya Bunge la Maisha.
Asanti sana na waamkua pia wasikilizaji.
Naam.
Yeah, jam karibu inifanye nikose kuja.
Pole.
Pole sana, pole sana. Ndio mambo ambayo tunataka ukiwa president. Hii mambo ya jamii una sort.
Iishe.
Iishe. All right.
Kura yako ndio itafanya iishe.
Alafu uongozi wako ndio utafanya uishe. Mheshimiwa Martha Karua, 1992 ukiingia parliament for the first time, if I'm not wrong. Si ndio?
Yeah.
Sasa hivi ukilinganisha 1992 ukiwa mbunge na ukiangalia with the current parliament and members of parliament, are you proud as a former member of that house?
Hapana, parliament iliisha. Parliament has surrendered to the executive. Imekuwa wanabunge karibu wote ni vibaraka wa Rais William Ruto, wa executive.
Executive.
Na sana sana tuseme directly ni vibaraka wa Ruto. Hata wenyewe wamekiri. Iko mbunge mmoja alisimama akasema, ukaleta finance bill tukakupitishia, ukaleta nini tukakupitishia. Yani hawafanyi kazi ya wananchi, wanafanya kazi ya Ruto. Wachache sana unaweza taja wanaserve wananchi.
Na unadhani kwamba ni kitu gani kimebadilika ukilinganisha na wakati ukiingia bungeni na the current parliament?
Tamaa ndio imeingia Kenya. Wabunge wa leo wanalipwa vyema kushinda wabunge wengine wote wale wameserve Kenya na kushinda hata wang'ambo wa nchi ziko na fedha. Lakini tamaa nayo imeongezeka juu zaidi. Kila mtu anaingia sio kufanyia wananchi kazi. Wengi wanaingia wakijiuliza ni vipi nitaweza kuwa tajiri leo hii. Unaingia kutafuta tenda. Kama wewe ni wa county, wengi wanatafuta za county. Kama wewe ni wa national, unakimbizana na za national. Na hiyo ni walio wengi. Na unaona mtu akiingia siku chache unamkuta sio gari peke yake, manyumba, na ameanza kununua. Ukiingia waziri umekuwa tajiri. Ukiingia rais, sana sana Ruto, utakuta amenunua Kenya yote na anaendelea kununua mahoteli, mashamba. Kazi gani hii anafanya inampatia fedha ya aina hiyo? Na vile ana donate, unajua hizo ni pesa yetu, sababu hata tax records zake zitakuonyesha kweli yeye si mlipa kodi wa hali ya juu kiwango hiyo. Na ile hana shamba ya fedha, shamba yake ya fedha ni kodi yetu, na kila siku ni sakata. Bilioni trilioni 1.3 zimeibiwa directly kutoka kwa eCitizen, na anafanya hata mashule walipe pesa, fedha eCitizen, mahospitali. Kitambo waulize pesa irudie wananchi, na pia SHA SHIF ni eCitizen. Kitambo waulize pesa ya kuhudumia wananchi au watoto wa shule au wagonjwa, masaa imeenda na mtu mgonjwa ameambiwa hawezi hudumiwa sababu hana SHA. Utakuta watoto wa shule walimu wanakopa, hawana chakula. Wizi ule umeingia, unatuonyesha sio utumishi kwa wananchi, ni utumishi kwa tumbo za watu.
Taarifa kuu katika gazeti la The Standard leo inazungumzia idara ya mahakama, inasema kwamba under fire. Na wewe ulikuwa waziri wa haki, kando na hilo wewe ni wakili mtajika tu katika masuala ya sheria.
Na pia siku hapo za mbele nilikuwa hakimu.
Ulikuwa hakimu vile vile.
Senior counsel, tafadhali.
Bila shaka, naam.
Senior counsel.
Ndio nikasema wakili mtajika, sio? Senior counsel ile. Mojawapo wa taasisi ambazo zilikuwa bado zinasimama na Wakenya na ilikuwa kama tumaini kwa Wakenya ilikuwa ni idara ya mahakama. Zungumzia Finance Bill 2023, zungumzia masuala ya housing, zungumzia swala la GMO. Idara ya mahakama imekuwa ikionekana kuwa nafuu wakati ambapo executive inajaribu kuweza kuhujumu Wakenya, lakini sasa hivi kuna hofu kwamba Martha Koome ambaye ni jaji mkuu pamoja na idara nzima ya mahakama sasa imetekwa kama ilivyofanyikia bunge kama ulivyosema. Wewe unapoketi, unapoangalia idara hii ya mahakama, unadhani kwamba idara ya mahakama bado ni huru ama kidogo kuna hatari kwamba idara ya mahakama inawekwa mfukoni na Rais William Ruto?
Imekuwa hot air. Wachache sana ndani yake Ndio wanafanyia wananchi kazi. Independence au uhuru wa mahakama sio maandishi ya katiba peke yake, ni roho ya kila mtu ambaye anafanyia Wakenya kazi kwa justice system. Na inaonekana pia watu wanatumia hiyo nafasi kufanya mambo yao. Lakini nitoe sifa kwa High Court. Majaji kadhaa wameonyesha ukakamavu na ndio wanapigia executive brake ikijaribu kufanya mambo ambayo haieleweki na inaumiza Wakenya, kama finance bill, kama kusimamisha mambo ya advisors. Tuko na shida kidogo kwa Court of Appeal na kwa Supreme Court. Unaona kazi imefanywa kwa njia inayoeleweka na wachache ndani ya Court of Appeal na the Supreme Court, unaona wanafanya mambo haieleweki. Tangu finance bill itajwe ya 2023 itajwe kuwa ni haiambatani na katiba, Court of Appeal pia ikapiga brake, ikaidhinisha yale yalifanyika High Court. Supreme Court ikasema maneno huwezi ukaelewa. Ni kama wanakiri ni unconstitutional, lakini wanasema iendelee tu. Inaendeleaje ikiwa unconstitutional? Wanafanya mambo haieleweki, na nimetumia maneno yao ya kwamba imekuwa hot air court.
Umetaja mahakama ya rufaa na hivi majuzi kumekuwa na mahojiano ya kuweza kuwateua majaji wa mahakama ya rufaa. Katwa Kigen, Issack Hassan ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya rufaa.
Na wakakataa
Sijui unasemaje kuhusu uteuzi kama huo?
Wakakataa kuteua msomi ambaye anatambulika, Migai Akech, sababu wameona yeye hatingiziki kwa mambo ambayo haifuati sheria. Unaona hata kuteuliwa kwa majaji siasa imeingia. Hata sasa tunaangalia vile watateua Supreme Court judge, utaona kutakuwa na siasa. Huwezi kama Katwa Kigen ukawa umeingiza mguu ndani ya Court of Appeal, hujaketi tukusikie kazi yako, utendaji kazi. Unaweza kuapply aje kuwa Supreme Court judge na uwe umekuwa shortlisted? Hiyo ni nini kweli? Tunaonyeshwa wazi iko njama na iko mtu atatolewa nyumbani akilala apitishwe kila mahali na wengine hawatapitishwa.
Mheshimiwa Martha Karua, hizi teuzi za idara ya mahakama na kama unavyoeleza, na kabla hujaja tulikuwa tunajiuliza maswali kwamba Katwa Kigen kwa mfano hajakaa katika mahakama ya rufaa, hata hatujui kama kuna kesi hata moja tayari ameamua katika Court of Appeal.
Hatujasikia.
Na nao anakuwa shortlisted kuwa katika Supreme Court.
Shortlisted.
What does it mean na kwa faida ya nani?
It means kwa faida ya William Ruto, si alikuwa wakili wake, tuseme wazi. And I want to say hapa bila Uoga ya kwamba Katwa Kigen is a brilliant young man, ni mtu ambaye anaelewa sheria.
Bila uoga.
Lakini wengi sana Kenya wanaelewa sheria kama yeye? Kama hujaketi, umeteuliwa mahakama ya rufaa, hujaketi hata siku moja tukusikie, umefuzu aje kuingia kwa mashindano ya Supreme Court na hatuja kutambua kama jaji wa rufaa? What special mechanism? Ni kuwa karibu na Ruto au ni nini? Hiyo ni mambo ile inafanya niseme hata Judicial Service Commission na Supreme Court wamekuwa hot air na tunatumia lugha yao.
Mheshimiwa Karua, idara ya mahakama ina rais wa idara ya mahakama ambaye ni Bi Koome, Chief Justice.
Chief Justice.
Kwa hivyo huoni kwamba unamleta rais katika masuala ambayo ama unasema kwamba tayari Chief Justice yuko mfukoni mwa Rais William Ruto sasa hivi?
Na amesema wamesurrender. Wamesurrender, wako ndani ya mfuko. Hiyo ndio maono yangu, matendo yao inaonyesha wako ndani. Chukua kama hii kesi ya advisors. Judgment ilikuwa iwe 24th April. Na ni jambo la furaha wakati mahakama inaleta judgment forward. Lakini judgment ngapi zimeletwa forward? Na kwa nini wasiambie wale wamepeleka hiyo kesi kotini Katiba Institute. Kwa nini wasiambiwa? Wanasema waliambiwa, Katiba Institute inasema hawakuambiwa. Hiyo matendo ni suspicious kabisa. And it is a shame ya kwamba unaleta forward, eh? Kwa maono yetu tukiwa nje, hiyo ni pressure from the executive. Idhinisha hao watu wangu.
21.
Kesi kama hiyo hawangeondoa hiyo kupigwa break au injunction ya hiyo judgment. Vile wangefanya kama walikuwa wanataka hiyo masuala itatuliwe ni kuleta case forward, wasikize kesi ikiwa yote. Na hiyo ndio kawaida ya mahakama.
Mheshimiwa Martha Karua, kutokana na haya mambo yote ambayo yanafanyika yanaashiria kwamba sasa Mkenya hawezi akategemea parliament, kwa sababu parliament hii ilienda ikapitisha housing levy ambao watu wengi ambao wako na payslip wanasema wao hawakuidhinisha. Wakadhani kwamba sasa tegemeo lao litakuwa ni mahakama. Mahakama sasa ndio hii imevurugwa. Nyinyi kama upinzani, kwa sababu sasa itakuwa mwananchi atakuwa anaangalia basi kama serikali imekataa, bunge limekataa, nini, mahakama imeangaliwa. Nyinyi kama upinzani sasa, Mkenya atawategemea kivipi katika haya yote ambayo yanafanyika right now?
Kwanza niseme mimi si msemaji wa upinzani. Msemaji wetu ni Mukhisa, Dr. Mukhisa Kituyi. Na sijui kwa nini hamumuiti kwa studio afafanue haya. Lakini nikisema kama kinara mmoja wa upinzani ya kwamba tuna ahidi Wakenya ya kwamba tutaleta uongozi ndani ya mfumo wa sheria. Na mimi Martha Karua siku zangu zote nimesimamia mfumo wa kisheria ya kwamba kila mmoja wetu, uwe nani, lazima uwe chini ya sheria za Kenya. Hakuna mapendeleo yoyote. Uwe rafiki ya nani, uwe ukoo wa nani, kila mtu aheshimu sheria. Sheria ndio inatusawasisha na haki zako ziheshimike bila kuangalia maumbile, bila kuangalia hali yako ya kiuchumi, bila sababu ingine yote. Wewe uwe binadamu, haki zako ni sawa.
Is there something that you guys can do before tufike kwa wakati nyinyi labda tuseme kwamba wananchi wamewachagua, mmechukua utawala? Is there something you guys can do kati ya sasa hivi mpaka tufike uchaguzini? Kwa sababu ukiangalia
Watu waelewe na tusiwadanganye. Serikali iliyoko ndio iko na jukumu. Haifai uulize upinzani wanaweza fanya nini. Hatuwezi ingilia kupanga executive, judiciary au bunge lenyewe, lakini tunaweza kuwasukuma kwenda mahakama na mahakama pia iwe arm twisted, lakini tunaweza kuwasukuma kwa mbinu zingine zote wasikie joto, wakwame kidogo.
But you guys can go to court.
Lakini vile nimeangalia William Ruto, nimemwona akasukumwa na ma-Gen Z, tukamsukuma tukiwa Azimio, zile demonstrations za Azimio za 2023, akaua watu na hakukoma kamwe, akaongeza mambo ya kutotii sheria, mauaji, abduction, kutekwa nyara na mambo ingine hivyo. Akasukumwa na ma-Gen Z 2024 akawaua kiholela holela. Pia utekaji nyara ukaenda juu. Pia wakaua wanawake wakaweka kwa kware, na nasema wakaua sababu walizuia mavolunteer kwenda kuangalia kama iko miili imebaki. Ukifanya hicho kitendo ni kusema we ndio unajua ni nini inaendelea huko. Wakaua wanawake, ni kama hawataki wanawake wawe wakihusika kwa mambo ya kuhusu uongozi wa nchi, sababu wanawake wachanga walikuwa wengi sana kwa ile Gen Z protest. Hiyo mauaji hata wa leo hatujui nani aliua wanawake, kuwakata na kuweka kware na ni wangapi. Tunajua 42, lakini tunajua iko wengi hawakuchukuliwa hapo, hatujui idadi. Akaleta commission ya rafiki yangu Nancy Barasa, imempatia mawaidha, wacha tuone vile itaendelea.
Umeweza kutaja Gen Zs na hivi majuzi kumeweza kuzinduliwa ripoti ya NADCO pamoja na mkataba ule ushirikiano kati ya UDA na ODM.
NADCO ni hot air.
Kulikuwa na mapendekezo likiwemo swala la 2 billion shillings kwa waathiriwa wa maandamano tangu mwaka 2017. Unapoketi wewe unadhani kwamba ripoti ile inatatua baadhi ya masuala ambayo iliweza kuibuliwa katika mkataba ule?
Nimesema NADCO ilikuwa hot air. Hiyo Protests za Gen Z, maandamano ilikuwa ya kuleta uwajibikaji, transparency and accountability, na kuona matumishi ya serikali inaelekezwa kwa mambo muhimu ya Mkenya na sio kuweka wachache ambao ni viongozi kwa maisha ya hali ya juu na kuwafanya matajiri wakipora mali yetu.
Kumetengwa 2 billion shillings ambazo ni za waathiriwa wa maandamano.
Wacha nitafikia. NADCO ilileta tu mambo ya viti vya viongozi, leader of opposition, nini nini, ni kama kutuliza viongozi na peremende, huku wananchi wakiendelea kuumia. Ni kweli nimeona William Ruto akisema iko 2 billion ya kupatia compensation kwa wale waliathirika. Hiyo ni nzuri, lakini utamu wa chakula ni kuila ile chakula, wewe uzionje. Umeona? Tungoje tuone hiyo 2 billion na tuone vile itaendelea kupeanwa kwa wale wamehusika, na wangekuwa wamepewa kitambo. Ruto alijua Kenya National Commission of Human Rights, hiyo ndio shirika husika ya kuassess na kupeana compensation. Akaenda akateua yake kando, ikachukua route kubwa ya kwenda kwa mahakama. Sasa hii pia asichafue, iende ikakaa bila kupatiwa wananchi.
Lakini Mheshimiwa Karua, kwa ufupi, unakiri kwamba angalau katika mkataba ule wa ushirikiano, katika ile ripoti, angalau the same ile ya 2 billion shillings is a good thing?
Haikuwa hapo, imeongezewa sasa. Mimi sikusoma NADCO kabisa sababu mimi sikuipenda. Na kama na Kenya wakati huo, sasa PLP, tulikataa NADCO.
PLP,
Tukasema haihusu wananchi, ni tumbo za viongozi.
Mheshimiwa Martha Karua.
Sasa, kwa hivyo hii imeongezewa na umeona Ruto alienda, sababu hata mkikubaliana na Ruto hatatimiza hata hiyo NADCO. Miaka ngapi imekaa sasa? Wakati wa uchaguzi ndio itakuja kufanyika.
Swala la kusubiri na kuona infrastructure fund hii ambayo imekuja, is it 5 trillion? As a leader, maoni yako ni gani kuhusu infrastructure?
Ni nzuri, lakini hiyo yote itawekwa kwa mfuko na Ruto na watu yake.
Unasema hata hiyo ni hot air.
Hivyo ndivyo wanafanya kwa kila kitu. Umesikia SHA already 1.3 trillion imeondolewa, na akiambiwa na Auditor General mumefanya wizi, mumefanya nini, anamkemea.
People are mad.
Tangu lini mwaje kujibishana na Auditor General na yake ni mahesabu peke yake? Akikwambia iko dosari mahali, kimbia hapo urekebishe. Lakini Ruto hataki kurekebisha. Ukienda kwa wizi wa mashamba utamkuta. Si tuliona juzi juzi watu huko Angata Barikoi wakitolewa na fujo na kuuawa. Tumeona wakati dhahabu imejulikana iko kiasi ya kutosha kule Kakamega, watu walifurushwa kwa nguvu na wengine wakauawa. Watu wote wamefinyiliwa chini. Wabunge hawaongei kwa njia ya kutosha, pengine hata wao iwe wamevurutwa na wamepatiwa peremende iko kwa mdomo, ndivyo hawaongei.
Japo ni muhimu tuseme kwamba haya ni madai ya Mheshimiwa Karua.
Bila shaka.
Unapozungumzia mashamba, unapozungumzia dhahabu na ukihusisha na Rais William Ruto, tunadhani kwamba ni Bila shaka.
Ni mtazamo wako binafsi.
Ni maoni yangu na ni kweli. Hebu nikwambie ni kwa nini ni kweli. Angata Barikoi uliona GSU. Ukiona GSU, nani ako na uwezo wa kudeploy GSU? Uliona mwenda zake mbunge Wa mbunge mashuhuri Johana Ng'eno, uliona akienda kuconfront hao ma GSU kwa hilo shamba.
Johana Ng'eno.
Nani mwingine anaweza deploy? Mahali Dabibi mimi natetea wananchi amechukua shamba yao hapa Naivasha. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara alikuwa ashasema kwa mkutano, na niko na hiyo tape ya kwamba hiyo shamba ni ya William Ruto. Sasa wameleta watu wengine, uso umebadilishwa, lakini bado GSU wako kwa hiyo shamba. Shamba la nani unanyang'anya watu ukitumia GSU? Tuju.
Hii ya Tuju, hii ya Tuju hii ni
Raphael Tuju. Tumeona GSU magari hapo, wakati watu wananyang'anywa mali yao hapa town, wakati insecurity ni nyingi kule Kapendo na mahali zingineo, na polisi hawatoshi kule. Tumeona gari za polisi karibu zote zikiwa zina guard na zimeenda kuevict Tuju kwa property yake. Kama uko na court order, si uende mchana kama wengine, si uende na court bailiff. Wahuni wametoka wapi? Hii serikali ya Ruto ya wahuni.
Ya kunyang'anya Wakenya kila kitu.
Okumu, naomba tumalizie pale pale kwenye National Infrastructure Fund, kwa sababu serikali inasema kwamba inatafuta hela za kuweza kutekeleza miradi mikubwa mikubwa, na nafurahi kwamba umesema si jambo baya isipokuwa mazingira ya utekelezaji, utendakazi ndio kidogo.
Utendaji kazi hautaonekana.
Serikali inatumia mbinu ya ubinafsishaji taasisi mbalimbali za serikali, na tunatamani kusikia maoni yako kuhusiana na privatization. Tunaona hisa za Safaricom, tumeweza kuona Kenya Pipeline.
Ukora.
Sijui unasemaje kuhusiana na hilo, kuweza kutafuta hela za kujaza kapu la National Infrastructure Fund?
Ukora tupu. Ruto na watu wake, na sana sana yeye ndio ako na hiyo hamu, appetite ya kumeza kila kitu ya Wakenya. Umesikia wakisema tena Adani atarudi kwa port. Adani si mwingine, ni yeye. Huwezi ukaendelea na mtu ambaye amefukuzwa nchi zingine zimekomaa kwa ufisadi, Amerika, Australia na kwingineo, na Wakenya wamemkataa, umulete kinguvu, isipokuwa jina yake ni Musk, wewe ndio uko ndani yake. Huwezi ukatuambia infrastructure fund na utendaji kazi wako ni mbovu. Ukipata pesa ya aina hiyo 5 trillion karibu na uchaguzi, hiyo ndio unakuja kupeana. Uchaguzi wa Mbeere wa juzi juzi wa Evurore na Muminji.
Mbeere North.
No, Hii wa pili.
MCA.
Ile pesa ilimwagwa, niliambiwa ni kama over 100 million. Sasa ukipatia Ruto na serikali yake ya ujambazi pesa ya aina hiyo, watamwaga tu hapa. Lakini niambie Wakenya, shida sio Ruto peke yake, shida ni sisi. Kwa nini unapenda pesa kushinda haki? Wewe uwe confused na pesa chache na mtu amekuweka mikono yake kwa shingo yako, utameza na bado ataendelea kukunyonga na utakufa.
Party, PLP party leader, mgombea wa kiti cha urais, na Martha Karua amesema Sakali kwamba hatakuwa running mate wa mtu.
Sitakuwa running mate.
Zuia mheshimiwa, zuia, zuia tu.
Shikilia hapo.
Shikilia tu hapo.
Shikilia tu hapo.
Najua hiyo utake. Dakika ni 6 kabla kufika 3 kamili. Hii ni Radio Maisha, Radio zaidi ya radio, ndani ya Bunge la Maisha this morning. Sakali Okumu, tuko na mheshimiwa Martha Karua, PLP party leader, mgombea wa kiti cha urais 2027. Mheshimiwa Martha Karua, you are giving it a shot this time round.
Yes.
Last time ulikuwa mgombea mwenza wa marehemu hayati Raila Odinga, and this time round you feel like it's time to give it a shot again.
Yeah.
Tell us why. Kwa nini?
Because I believe I have the, mimi na kwa maono yangu niko na ujuzi wa kutosha wa kurejesha nchi yetu kwenye discipline. Hiyo ni kumaanisha kuirudisha kwa mwongozo wa kisheria, mahali tutasawasisha haki za kila mtu, tutalinda mali ya wananchi, tutaajibika kwa masilahi ya muhimu ya mwananchi. Kama juzi juzi tumeona vile Nairobi imesombwa na maji, pesa inakuliwa pande hii pande ile, ruhusa ya kujenga inapeanwa kwa mahali haitakikani, na ndivyo unaona maji haina mahali ya kutorokea, drainage hazijasafishwa, na uongozi bora iko na human cost, na wananchi ndio wameumia zaidi. Wamekufa na wengi maelfu wamewachwa bila makao na bila chochote, sababu vitu zao zimeenda. Tutaendelea hivyo kwa wakati gani? Mi nataka Wakenya wawe wakifikiria, wakijua kwamba ukipiga kura kwa sababu umeshibishwa dakika hiyo, ujue hiyo kura inaweza kukuua kesho yake, au iwe mtoto yako, au ukose dawa hospitali, ukose kila kitu. Tujue hii ni mradi ya kuboresha Kenya. Mimi nikisema sitakuwa running mate, niseme bado niko kwa United Opposition. Mahali tumesema tutachagua mmoja wetu kuwa flag bearer. Hiyo ni kumaanisha nitafanya juu chini niwe that flag bearer.
Kama haitakuwa wewe?
Lakini walakini kama sio mimi nitachaguliwa,
Walakini Na ukipewa nafasi ya kwa running mate?
Sitakuwa running mate, lakini nitasupport the United flag bearer 102%.
Mbona hutaki kuwa running mate, Martha?
Hiyo ilinitosha.
Sababu ni nyingi, lakini tuseme nishakuwa running mate na nikapita hiyo kipindi. Ni vile hata leo ukiniteua kwenda bunge siwezi enda. Sababu nilimaliza na kipindi hicho na nikaondoka bunge na nikatosheka kama mwananchi kwa ile nafasi nilitumika huko. Kwa hivyo ukubali ya kwamba kila mtu ako na maono. Mimi niko tayari kutumikia nchi yetu, nchi yangu kama rais, na Wakenya wakiona hiyo haifai, sababu hata kwa United Opposition matakwa ya Wakenya itasikika zaidi. Kwa hivyo ikikosa basi nitasupport yule atatajwa, lakini sitakuwa mgombea mwenza.
Msikilizaji, baadaye vile vile tutakupatia nafasi ya kuweza kuchangia iwapo una swali au maoni kwa Mheshimiwa Martha Karua, tutaweza kupatia nafasi hiyo baada ya habari za sasa.
Bila shaka.
Mheshimiwa Karua, kule unakotoka na hapa nchini Kenya naaminika hukumu kwamba politics is local. Kwamba lazima uanzie nyumbani kabla ya kuweza kupanda ngazi na kuwa kiongozi wa kitaifa. Na Mheshimiwa Karua, without taking anything away from you, umeweza kuwa katika siasa kwa muda mrefu na wewe ni mwanasiasa shupavu. Lakini baadhi ya wadadisi wanahisi kwamba eneo la Mlima Kenya lina kingpins. Sasa hivi anatajwa katika hesabu zile Rigathi Gachagua.
Alichaguliwa wapi?
Awali amekuwa ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Alichaguliwa wapi? Hebu niseme.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Si yule.
Uko wapi katika hesabu hizi? Kwa sababu kidogo tu nimalize swali langu.
Hebu niseme.
Kuna vyama vingi mno ambavyo vinaonekana kuwa na nafasi zake katika eneo lile. Kuna DCP, kuna Jubilee, sasa hivi pia Kuna kile cha Justin Muturi na kadhalika.
Kuna ile ya Justin Muturi.
Chama chako kiko wapi? Wewe mwenyewe uko wapi katika hesabu hizi za siasa za mlima?
Niseme ya kwamba perception umesema, sio kusema yule ana shout sana ndio mwenye mali. Hata kwa matatu kondakta hujulikana kushinda dereva.
Mheshimiwa Martha Karua.
Hata kwa kandanda kocha hujulikana kushinda wachezaji wale watakimbia na kuingiza goal. Niseme hivi, hakuna mahojiano au poll imechukuliwa au chaguzi wa kufanya kingpin. Na siku zile zote nimekaa siasa, Kibaki hakujitaja kingpin, wananchi walimtaja kwa kumchagua. Matiba hakujitaja kingpin. Hiyo phenomena ya kingpin ni ya juzi juzi, watu wanajitaja. The fact that unaona I am not, and I do not even wish to be a queenpin.
Are you the Mount Kenya kingpin?
Wananchi ndio watasema.
Queenpin. Oh, queenpin.
Lakini niko na sitaki kuwa wa Mount Kenya. Nataka kuwa national, na ndio nauliza kiti ya urais. Na mimi nasema ukienda chini huko utakuta wananijua na wanangojea.
Kwa hivyo
Na hata hizo tour tunaenda, naona market ya uongozi wangu iko, sababu unaona vile wananchi wanakuchukua, iwe Nyanza, iwe wapi, mimi naona iko.
Kabla tumpishe Faith Kutera, anachokisema Mheshimiwa Martha Karua kwa maneno mengi ni kwamba Rigathi Gachagua anapiga kelele tu.
Rigathi Gachagua is not the kingpin.
No, I haven't said so. I have said hakuna uchaguzi umefanya mtu hata mmoja kingpin. Unaweza kuwa unasikika, hiyo haimaanishi wewe ndio kingpin.
So who is the leader?
Uhuru is a former president. It doesn't mean he's the kingpin.
So who is the leader wa Mlima Kenya?
Na kama hakuna, their leaders, na mimi ni mmoja wao. Na ukumbuke kabla yangu kusalimiana na Gachagua, hata hiyo eneo hakuwa na hiyo usemi. Ameipata baadaye sababu alikuwa UDA na watu walikuwa washaondoka UDA. Umeona? Sasa huwezi kusema sababu anatembea sana yeye ndiye kingpin. Huwezi kusema sababu Uhuru alikuwa former president yeye ndiye kingpin.
So in short, Martha Karua, hakuna kingpin.
Tuko viongozi mashuhuri wa Mount Kenya.
All right.
Na siku ya kura ndio itaonyesha.
Mko wangapi?
Mimi siko chini ya mtu yeyote.
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi hao viongozi
Siko chini ya Rigathi. We are equals. Na mimi hata ni mkubwa wake kisiasa.
Na kiumri pia?
Na kiumri pia. He is not Yes, si kiongozi wangu.
Senior counsel.
Uhuru Kenyatta?
Na hata siko chini ya Uhuru na namheshimu sana. Lakini mimi siko chini yake. Yeye ni kiongozi wa chama na mimi ni kiongozi wa chama. Hiyo ijulikane na ijulikane wazi.
Mheshimiwa Martha Karua.
Na heshimu kila kiongozi. Lakini mtu asiseme kama niko chini yake.
All right.
Hapana.
All right. Bana, senior counsel amesema kwamba amicus curiae.
Tatu imegonga ndipo mheshimiwa. 3 dakika ni 7 zinakatika. Kama tulivyoahidi ni kwamba tukirudi tunamaliza mahojiano yetu ndani ya Bunge la Maisha this morning. Tuko na Mheshimiwa Martha Karua, PLP party leader, mgombea wa kiti cha urais 2027, lakini pia yupo kwenye muungano wa upinzani ambaye amesema kwamba yeye atafanya kila juhudi ahakikishe kwamba yeye anakuwa flag bearer, lakini isipotokea basi ataunga mkono yeyote atakayepewa nafasi, ila kitu ambacho hatokifanya this time round kwani running mate anasema kwamba ameona enough.
Ni kuwa running
Sawa.
Mheshimiwa Karua, nina swali moja hapa ambalo ni la kichokozi kidogo.
Yeah.
Kuna baadhi ambao wanasema kwamba mchango wako katika yaliyotokea mwaka 2007 ni doa ambalo halitatoka katika siasa zako, na wanadhani kwamba you are on the wrong side of history katika uchaguzi ule wa mwaka 2007 na 2008, na tunajua kilichofanyika baada ya hapo. Sijui unaweza ukawaambia vipi wale ambao wanahisi hivyo?
Niwaambie hivi, wajue ya kwamba hata wa sasa uko na yule una support, na haiwezi kuwa ni dosari kusupport candidate wako, iwe makosa aje, sababu nilisupport Kibaki. Kwani ilikuwa sheria kila mtu asupport Raila 2007? Nilisupport Kibaki na nimetosheka hata wa sasa kwa ile kazi nilifanya, na nilienda KICC kama agent wa Kibaki. Vile Orengo alienda kama agent wa Raila. Hakuna kura zilikuwa zinahesabiwa. Hiyo ilikuwa ni kuleta aggregate. Huwezi ukaniambia ni makosa.
Okay.
Mimi nina hofu ya kwamba Wakenya wengi walikufa, lakini walikufa sababu wafuasi wa ODM walitoa fujo. Fujo ilikuwa imepangwa. Fujo ilipeleka Ruto Hague na wengine. Na kama hiyo wakati sikutajwa kama mhusika wa fujo, miaka 20 ndio umekuja kunitaja kama mhusika. Hiyo ni njama za Ruto. Watu wasahau ile anafanya leo.
Okay.
Ajioshe ile damu alienda nayo Hague, na pia ajioshe ile wizi unaendelea na ujambazi ndani ya
All right.
Wajua historia kidogo tu, wajua historia ni sehemu yetu.
Yeah.
Na muda mchache ama miaka michache baadaye ulijiuzulu kutoka katika serikali ile licha ya kupigia debe.
Mwaka moja, sio miaka michache, mwaka moja.
Mwaka mmoja, na baadaye uliweza kujiuzulu. Una majuto yoyote kutokana na kumuunga mkono Mwai Kibaki 2007?
Hapana. Hapana.
Okay.
Nilifanya kazi yangu kama agent na nilikuwa na defend kura yangu na za wengine wale tulipigia Kibaki. Na ukisikia kwa hiyo tape, sababu iko runinga ilitoa hiyo habari jana. Hiyo tape inaonyesha nikiongea wanakata, ndivyo usisikie ninasema nini. Hiyo tape mimi nilikuwa nasema hii uchaguzi hautashindwa kwa marumbano, utashindwa kwa kuhesabia nini kura. Nilikuwa bado nasimamia mwongozo wa kisheria.
Na katika hiyo tape pia kuna mtu ambaye nadhani kwamba sasa hivi ni mbunge anadai kwamba kulikuwa na wizi wa kura 2007.
Yeye anaelewa yake. Mimi nilipoingia KICC hakuna kura ziliibiwa kwa KICC. Kura ziliibiwa kwa station, lakini yangu Gichugu zilihesabiwa vizuri na watu 20,000 hawakupiga kura. Kama ingekuwa stesheni ya wizi basi tungechukua zile tumwekee Kibaki, lakini hakukuwa na wizi. Nikiwa KICC mimi mwenyewe niliweza kugundua Chepalungu ambayo ilikuwa ya Isaac Ruto hiyo wakati, Raila alikuwa ameandikiwa kura 377. Population ya Chepalungu yote haikuwa hiyo idadi. Wakati nilipowaonyesha wakasema ni mistake ya kwamba kura ni 37,000. Difference ya Kibaki na Raila ilikuwa 200. Kuibia Raila 300,000 inge change the entire election. Sasa niseme vile Kriegler, mkaguzi wa hiyo election, alisema kwamba pande zote mbili zilifanya mambo
ya wizi,
ya inflation of the ballot. Lakini kwangu na kwa ujuaji wangu na kwa uwezo wangu wakati huo sikuweza kujua iko mtu ametenda mabaya, na kwa hivyo hata wakati nilitulizwa nikaambiwa hiyo ya Chepalungu ni mistake, nilikiri kama ni genuine mistake.
Alright.
Lakini sasa mi najua si genuine, sababu hata Isaac Ruto aliwahi kusema kwa hiyo kipindi cha bunge wakati walikosana na wale, alisema ya kwamba ODM waliingia kwa serikali kwa njia ya wizi, na akasema Martha Karua ndio witness. Witness sababu nilijua mambo ya Chepalungu.
Alright, kwa sababu ya muda nadhani kwamba maswali mawili matatu tunamalizia. Gaddafi, good morning.
Morning Gaddafi. Anajisikiza. Philip, good morning.
Poa sana.
Swali lako ni gani tafadhali? Swali moja tu.
Mheshimiwa Martha Karua. Mimi nauliza Mheshimiwa Martha Karua, ikiwa leo mtaamini aje kama watu wa Central jamaa mwingine kutoka pahali pengine isipokuwa kama yule mlikataa Raila? Sasa leo mtaamini huyo wengine ambaye sio wa Kikuyu?
Habari nzuri sana, nikukumbushe 2022 Mlima Kenya haukuchagua mtu wa Mlima Kenya. Tulichagua Ruto na kura karibu zote, na zilizobaki zikachagua Raila. Hiyo ni kuonyesha hata mtu akienda juu ya mlima kusema vile sisi ni wa kabila, hiyo si ukweli. Hao wawili tulichagua, hakuna alikuwa wa Mlima Kenya. Na mimi nilimpigia debe Raila kwa nguvu zangu zote na ukaniona.
All right. Samuel, good morning.
Good morning.
Swali lako ni gani? Swali moja tafadhali.
Nampongeza Kambua kwa huo ukweli ametuambia.
All right, tunapongeza Martha. Humphrey, good morning.
Amfikitiri wa Mwamba.
Swali lako moja ni gani tukimalizia?
Gote hapo Martha Karua, hata kwanza nimgote Martha Karua nekwega. Sambamba kabisa, Mfikitiri wa Mwamba. Sasa mimi yangu ni haya. Anaweza kubali kuwa deputy wa mtu, mtu akimchukua kuwa deputy wake atakubali raundi ya amani?
Nadhani Mweshi amejibu hiyo tayari.
Viongozi wenzangu washajua sitaki kuwa running mate.
All right.
Lakini naweza kusupport mtu mwingine.
First officer, swali lako ni gani tafadhali?
Martha Karua, huoni kwamba wakati umefika ambapo taifa letu la Kenya linahitaji rais ambaye ni wa kike? Maanake sisi kama wananchi tumechoka kila wakati kuchagua viongozi ambao hawana tofauti, wamevalia ngozi ya kondoo. Naona wakati umefika uvalie hivi viatu uwe rais wa taifa. Hasa ukiangalia Afrika yetu marais wa kike ni wachache mno. Huoni kuwa wakati wako umefika? Huu ndio wakati wako mwaka 2027. Hatutaki tena uanze kupeana support kwa watu wengine, tunataka wewe usimame na sisi tutakupa support.
Asante sana. Nishasimama.
All right.
Kuahidi wajibikaji.
Swali la mwisho kwa sababu ya muda, hatuna muda. Radio Maisha, hello.
Okumu na Sakali, good morning.
Morning, morning. Swali lako ni gani tafadhali?
Salama sana. D General siku zote wananiita kamanda. Okay, swali langu kwa mheshimiwa. Unanipata?
Endelea, endelea tafadhali.
Swali langu kwa mheshimiwa hivi, kwanza mheshimiwa, mjambo, uko salama?
Niko salama, asante.
Ndio hivyo. Swali langu ni tumesikia pale vizuri unakimbilia urais na tunaamini ukipata utatuweka vizuri. Ila hata ukiingia Sakali ulisema ndo unatokea Uganda, mara juzi utakupata Tanzania, unang'ang'ania kule. Hivi vipi, mbona umekazania kwa jirani sana badala ya nyumbani hivyo? Vipi mbona kwa jirani sana unang'ang'ania kule hivyo wakati tunakuhitaji nyumbani? Swali langu ni hivyo tu, kamanda, niko ndani.
Naenda jirani sababu nyumba ya jirani ikipata moto, ujue moto unaweza kuja kwako.
Alright.
Na tushaona hiyo masaibu ya watu wa Uganda na Tanzania ikija Kenya. Mimi niko Kenya, unaniona nikiwa kotini, unaniona nikikutetea, mimi najikaza. Naenda kila mahali natakikana, na East Africa ni jumuiya yetu, naajibika vile wimbo wa Unasema tuwajibike.
Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alright.
Mimi naajibika Kenya, naajibika jumuiya.
Sakali, nadhani kwamba hatuna muda, ni saa 3 dakika ni 13 zimekatika. Nadhani kwamba kuna mengi ambayo hatujakuuliza, lakini hatuna muda. Tungekuuliza hata kuhusu 17 billion State House. Hii nadhani ni swala ambalo
Aibu, aibu wakati watu hawana huduma ya afya, watoto wako nyumbani, tunasombwa na maji Nairobi. Kama wangesema hiyo bajeti iende kufungua Nairobi, ndivyo mafuriko isisombe watu tena, tungeridhika. Hiyo ni aibu zaidi.
Mheshimiwa Martha Karua, shukrani sana kwa muda wako.
Martha Karua, bila shaka asante sana kutenga nafasi kuwa nasi siku ya leo.
Asanti sana na poleni tena kwa.